Karibu tena mpenzi msikilizaji wetu katika simulizi yetu hii ya End of the World ama mwisho wa dunia sehemu ya 8. Sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo kambi waliokuwa wamekusanywa wahanga wa ugonjwa skinless na wale wahanga walionusurika katika tetemeko la ardhi nchini India walipoanza kufanya fujo wakitaka kuondoka baada ya mahitaji kupungua, chakula na maji. Kwa hiyo wanajeshi wakawa wana kazi ya kuwazuia na wale raia wakawa wana kazi ya kung'ang'aniza ili waweze kutoka katika kambi ile. Je, nini kilichoendelea? Basi majibu yote utayapata ndani ya sehemu hii ya 8 ya mwisho wa dunia. Mtunzi na msimuliaji wako ni Amani Hussein Kigoe kutoka hapa hapa Simulizi Mix, kwa namba za simu 0677062012, au unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii Instagram @SimuliziMix au Facebook kwenye page yetu ya Simulizi Mix. Pia unatupata YouTube kwenye channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Mix. Pia unaweza ukatupata katika app yetu inayoenda kwa jina la SmixApp. Kama bado hujaipakua, nenda Play Store ipakue na uweke kwenye simu yako uendelee kuburudika na stori hizi nyingi nyingi kutoka Simulizi Mix. Hakika Simulizi Mix, we touch your feelings. Sehemu ya 8 tunaendelea. Baadaye watu walikuja kutulizwa na Bwana Amir, na hiyo yote baada ya kumshawishi mkuu wake ambaye alikuwa hataki watu waondoke ndani ya ile kambi. Jamani, nawaomba tuwe watulivu ndugu zangu. Utaratibu uliokuwepo hapa ni kwamba magari yatafika jioni hii ya leo na yatatusafirisha kwenda nchini China ambako ndiko kwenye kinga na tiba ya huu ugonjwa. Nawaomba tuendelee kuwa na uvumilivu kwa maana China wao wamekataa kutupatia hiyo kinga na tiba mpaka tuifate huko. Amir alizungumza kisha akazima kile kipaza sauti na kuwaacha watu wakiwa na minong'ono ya chini chini. Sasa mpaka tufike huko China tutatumia muda gani? Jamaa yake na Gerard aliuliza huku akiwa anamtazama Gerard. Nadhani siku mbili tu kwa kutumia gari kama watakuwa wako kasi sana, Gerard alimjibu mwenzake huku akiwa anarudi kwenye hema lake. Wakati Gerard anaingia kwenye hema, mara akahisi kama mtu amemwangukia na kumshika mgongoni. Alipogeuka na kutazama nyuma akakutana na mwanadada wa Kihindi akiwa amezidiwa na akitapika ovyo. Mwilini mwake alionekana kabisa na dalili za ule ugonjwa wa skinless. Gerard aliogopa sana kwa maana alikuwa ameshikwa na yule mwanadada ambaye alionekana wazi ana maambukizi ya ugonjwa hatari. Wakati Gerard anajiuliza, mara wakaja wale watu wa huduma huku wakiwa wamevalia nguo zao maalum kwa ajili ya kujikinga na maambukizi. Walimchukua yule dada na kisha baadhi ya askari wakambeba Gerard kwenda naye kwenye uchunguzi kwa maana alionekana kugusana na yule dada. Walimchukua Gerard na kuanza kumfanyia vipimo kwa kina, lakini wapi, hawakumkuta na maambukizi yoyote. Waliamua kukaa naye ili asije kwenda kuchanganyikana na wengine, labda wakizani ya kwamba bado haujachanganya vizuri kwenye mwili wake. Wakamwacha kama masaa 3, ndipo walipompima tena, lakini hawakukuta kitu kwenye damu yake. Kwani ukiambukizwa huu ugonjwa unakaa kwa muda gani ndio uonekane kwenye vipimo? Gerard ilibidi aulize kwa maana aliona anatobolewa sana kwa sindano kila saa kupimwa. Masaa 2 hadi 3. Sasa mbona mnaendelea kunichunguza na wakati sina maambukizi? Ndio maana tunashangaa kwako, imekuwaje usio na maambukizi? Kwa hiyo nyie shida yenu mimi niwe na maambukizi, si ndio? Hapana, hatuna maana hiyo. Ila Gerard aliwauliza wale madaktari wa Kihindi na walijuta kukutana naye kwa maana aliwapa maswali ya kibongo mpaka muda mwingine wakabaki wakitazamana. Itakubidi ukae chini ya uangalizi wetu mpaka itakapofika kesho. Sawa, haina shida. Nyie lengo lenu si niwe nao? Haya, sawa. Gerard alikubaliana nao huku akiwa anakaa kwenye kitanda na kubaki akiwashangaa baadhi ya wagonjwa waliokuwa tayari washaambukizwa ule ugonjwa. Mara jioni ikaingia na maroli ya kijeshi yakaanza kuingia ndani ya ile kambi. Watu wote wakaanza kushangilia na kila mmoja alianza kukusanya kifaa chake ili kusudi apate kuondoka. Magari yalikuwa mengi sana na yote hiyo ilikuwa ni kutokana na ile idadi ya wale watu waliokuwepo kwenye ile kambi.
Walianza kupakizwa ndani ya magari wale wagonjwa waliokwisha ambukizwa yale maradhi, kisha wakaja kupakizwa waliokuwa wanaatiliwa shaka kama wanaweza wakawa nao. Hapo sasa ndipo alipokuwepo kijana Gerald, kwa maana walihisi jamaa nao kutokana na kugusana na yule mgonjwa aliyeathirika na skinless disease. Baada ya muda magari yakaanza safari ya kuelekea mpakani mwa China na India ili kusudi wakapate msaada. Watu walianza kupata matumaini kwa maana walijua fika sasa tiba inaenda kupatikana. Katika akili zao walikuwa hawajui ya kwamba dunia imebakiza miezi michache ili ilipuke na kusambaa angani kisha kutoweka kabisa. Wao walijua hali itakuja kutulia na maisha yataendelea kama zamani. Msafara wa magari ulianza kuondoka kwenye ile kambi huku ukiwa na msafara wenye msururu wa magari. Kambi mwishowe ikabaki nyeupe, haina hata mtu mmoja. Zilizobaki pale ni maiti tu za watu waliokuwa tayari wameshapoteza maisha kutokana na ule ugonjwa wa skinless disease. Kila jiji la nchi ya India lilionekana likitoa misururu ya magari yakielekea mpakani mwa nchi hiyo na nchi ya China. Hatuna jinsi kwa sasa, kilichobakia ni kuwasaidia tu, alionekana Bibi Mariam akizungumza huku akiwa kama mtu aliyechukia. Tutawasaidia watu wangapi sasa? Haya, na watu kutoka India na wao wanakuja. Unadhani usafiri utatosha? Mr. Wei alizungumza huku akiwa kama haelewi kinachozungumzwa na Mariam. Kwani lengo lenu miaka 10 iliyopita ilikuwa ni nini? Mr. Wei hakujibu swali, akajikuta akikaa kimya kwa maana alijua lile swali lilikuwa lina mtego na endapo angejibu basi angekuwa anajifunga mwenyewe. Basi akabaki akimshangaa Mariam kwa lile swali alilomuuliza. Si mlikuwa mnatafuta wateja wa kuja kufanya nao biashara? Unataka kuzungumza kitu gani wewe? Nisikilize nikwambie Mr. Wei, hatuna jinsi tena kwa sasa. Lazima tuwasaidie watu kwa maana tayari tushafanya biashara ya kutosha. Viongozi wengi wa nchi mbalimbali tayari tushawasafirisha kwenda Madhi. Sasa kilichobakia ni kufanya utu na huruma kwa hawa watu waliosalia. Mariam aliongea akiwa anamsogelea Mr. Wei. Hilo ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu hii ni amri kutoka kwa wakuu wa nchi. Wako wapi? Hebu funguka kiakili Mr. Wei. Viongozi wote wakubwa wa hii nchi wameshaondoka. Tumebaki sisi tu na viongozi wa jeshi. Hivi ushawahi kujiuliza sisi tutakwenda wapi? Hata sikuelewi unachokizungumza. Utanielewa tu, wala usijali. Sasa naomba unisikilize kitu cha msingi. Najua kuna watu wengi wakiwemo mpaka viongozi wameenda kule wakiwa na maambukizi ya huu ugonjwa wa skinless. Kinachowasaidia ni ule utaalamu ambao niliweza kuubuni kwa kupunguza makali ya ule ugonjwa na kuweza kuishi nao kwa muda mrefu. Ila dawa na kinga yenyewe ninayo mimi, na siwezi kuondoka hapa mpaka nitakapoondoka na familia ya aliyegundua hiyo dawa. Shit! Mr. Wei akashtuka na kumtazama Mariam. Habari ndio hiyo, na naomba nianze kuitumia hii dawa kwa hawa watu wanaokuja kutoka India. Huku akiwa anatoka nje na kumwacha Mr. Wei akimshangaa bila neno la kuzungumza. Tunarudi sasa waliko akina Nixon wakiwa wanafanya harakati za kwenda katika jiji la New York kwa ajili ya kupata usafiri wa kwenda nchini China. Wakiwa njiani ndani ya lori lao la kubebea mbao, mara Mr. J aliwataka watulie na wazime kila kitu. Haraka haraka wakina Nixon wakazima mziki, wakazima na game waliokuwa wanacheza, kisha wakatulia kusikilizia kinachotaka kujiri. Pale pale Mr. J akabonyeza kibatani kilichokuwepo mkono wake wa kushoto na kitu kama box kikafunika nyuma yake na kuweka kama chumba ambacho mtu yeyote kwa haraka haraka asingeweza kugundua ya kwamba kuna watu ndani yake. Taratibu alianza kupunguza mwendo wa gari yake, kwa maana mbele aliweza kuona kama kuna wanajeshi wamesimama na kufunga barabara. Taratibu alianza kuwasogelea huku akiwa mtu makini na kujiuliza kichwani mwake, walikuwa wanahitaji nini wale watu? Hawa watu wana matatizo gani? Alijiuliza huku akiwa anakanyaga breki mbele ya kizuizi cha wale wanajeshi. Kabla hata hajakaa sawa, akamwona yule mwanamama wa kijeshi anayemtafuta Nixon kwa udi na uvumba. Alikuja na kusimama mlangoni huku akiwa anavua miwani yake na kumtazama Mr. J. Where are you going? Akiwa na maana unakwenda wapi? Yule mwanamama alimuuliza. I'm going somewhere to find my destiny. Your destiny? Wow, it's good but... Alisita kidogo na kumtazama usoni Mr. J, kisha akaendelea. Do you think you will get your destination?
I'm not think so, but why are you here? You ask me why? Are you out of your mind? Oh shit. I think you didn't see the situation now. Nothing else than to find a better place for our future. Ikiwa na maana nadhani hujaona hali ilivyo sasa hivi. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufaa zaidi ya kutafuta sehemu iliyo bora kwa ajili ya baadaye. Future? Mwanamama aliuliza kwa mshangao baada ya kuona jamaa bado ana imani ya baadaye yake na wakati inadaiwa dunia inaelekea kusambaratika. Yes, my future. Okay, let me ask you some question. Huku akiwa anafungua mlango wa gari ili ashuke. What do you want? Mr. J aliuliza akiwa anasimama mbele ya yule mwanamama. Nahitaji kukagua gari yako, huku akiwa anachungulia ndani yake. Okay fine, hurry up. Mr. J alijibu kwa kujiamini huku akiwa anachomoa sigara yake apate kuvuta. Wanajeshi wakaanza kuizunguka ile gari na kuikagua kwa kina kila kona. Wakafungua mlango na kuingia ndani ya gari wakianza kukagua ndani. Yule mwanamama alipoingia ndani ya gari akashika boksi lililokuwa limetenganisha na kuweka kama chumba. Akashika shika kwa muda kisha akaanza kugonga gonga kwa ngumi na kusikilizia kwa umakini. Walipomaliza kufanya ukaguzi mle ndani wakashuka na kuwaacha wengine waendelee kuikagua kila mahali. Yule mwanamama aliposhuka alienda mpaka alikokuwa amesimama Mr. J huku akiwa anavuta sigara yake. Nimeweza kugundua kama kuna chumba kwenye kebeni ya gari yako. Ni chumba cha nini? Oh, ni music system. Can you show me? Yes, why not? Huku akizima sigara yake na kurudi ndani ya gari. Hakutaka hata kupoteza muda, akabonyeza kitufe cha mziki. Pale pale mziki mnene ulianza kuunguruma na ulikuwa ni mziki mzito kiasi kwamba ulishtua mpaka utumbo ndani. Aliongeza sauti kwa sifa mpaka yule mwanamama akamtaka apunguze. Can you open? Yule mwanamama alimuuliza huku akiwa anamtazama usoni akiwa na maana unaweza ukafungua? Why not? But I don't know. What do you want? Please, can you tell me? Akiwa na maana ya kwamba kwa nini hapana, lakini bado sijajua unahitaji nini. Unaweza ukaniambia? I search for someone, akiwa na maana namtafuta mtu. Someone? Oh, very sorry. I'm alone here. Kimpa pole na kumweleza kwamba yeye yuko peke yake. Yule mwanamama alimtazama Jay usoni kisha akaanza kumwamini na kushuka kwenye gari huku bado moyo wake ukimwambia amlazimishe kufungua lile boksi. Baada ya kujiridhisha, mwishowe wakaliruhusu lile gari ili lipate kuendelea na safari yake. Gari iliondoka taratibu na ilipofika mbali kidogo ikaanza kuchapwa gia kiroho mbaya ili hata watakaposema asimame asiwasikie wala asiwaone. Bado na mashaka na yule mtu. Yule mwanamama alizungumza huku akiwa analitazama lile gari linavyokwea milima na wanajeshi wake wakimsikiliza nyuma yake. Naomba lifuatiliwe bila yeye kujua, huku akirudi kwenye gari yake ndogo iliyokuwa imeegeshwa kando kando ya barabara. Sawa mkuu, wale wanajeshi wengine waliitikia. Huku nako ndani ya gari Mr. J alipobonyeza tena kile kitufe na lile boksi likapanda juu na kuwakuta wakina Nixon hawajitambui na wametulia wakisikilizia mawenge ya ule mziki uliowashwa kwa fujo. Sorry guys, Mr. J alizungumza huku akiwa bado anaendesha gari. Kwa nini ulifanya vile? Nixon aliamua kuuliza huku akiwa anatikisa kichwa chake ili kusudi akiweke sawa. Sikuwa na jinsi, kwa maana nisingefanya vile yule mwanamama angewakamata. Da, hapa yani masikio sio ya kwangu kabisa. Pole sana. Nchini Tanzania walikokuwa wakina Frank walikuwa wameshatoka kwenye ile bandari ya Kigoma na kuanza kulandalanda mitaani wakitafuta wapi pa kwenda. Walitembea kwa umbali mrefu huku wakiwa makini zaidi, kwa maana dunia ilikuwa imeshachafuka na hakuna aliyekuwa anajali utu wa mwenzake. Du, alisikika hali ya kiguna huku akiwa anazidi kukazana kwenda mbele. Vipi? Onyango akamuuliza. Sitaki na bado sijaamini kama dunia yetu ndio imefikia huku. Hali hii kweli jamani? Huku akiwa anaruka kundi kubwa la siafu lililokuwa limetanda barabarani. Inabidi tu mtu ukubali na uamini, Onyango alizungumza akiwa anasimama mbele ya wenzake. Vipi, kuna nini? Frenki ilimbidi aulize baada ya kumwona Onyango amesimama mbele yao. Kuna watu wako upande wa pili wa barabara, Onyango alizungumza kwa sauti ya chini huku akiwataka wenzake watulie chini. Wakina nani tena hao? Aidal alijiuliza huku akiwa anachuchumaa chini ili kusudi wapate kujua walioko upande wa pili. Walitulia kwa muda huku akiwa makini kusubiria kujua ni wakina nani waliokuwa upande wa pili. Walitulia kwa muda kisha wakajikuta wako chini ya ulinzi na kundi la watu ambao walikuwa ni watekaji wa barabarani. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi ya kuwavizia watu wanaofanya safari zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila mtu aliyekuwa akipita kwenye hii njia basi lazima akakumbana na kisanga cha hawa watu. Sasa leo wakajikuta wamewateka wanajeshi na hawakutaka hata kuwasikiliza. Cha zaidi waliwataka wavue maski zao na kuwapatia mabegi na silaha zao. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa kina Frenki kuwaachia wale jamaa zile silaha, lakini hawakuwa na jinsi, kwa maana walikuwa wameshataitishwa na wale jamaa waliokuwa wengi sana kuliko wao. Wapeni, Frenki alizungumza huku akiwa anaweka silaha yake chini ili wapate kujisalimisha na kusalimu amri. Lakini kwa nini tusifanye nao biashara? Aidal alizungumza huku akiwa anamnongoneza Frank. Biashara gani? Huku akiwa anasita kuiweka ile silaha yake chini na kumtazama Aidal. Watupatie usafiri na sisi tuwapatie hizi silaha. Wazo zuri, Frank aliongea akiwa anarudisha silaha yake mkononi na wenzake wote wakafanya kama alivyofanya yeye. Tumebadili mawazo. Kwa nini tusiachane kwa amani? Frank alizungumza akiwa anamtazama yule jamaa ambaye ni kiongozi wa wale watekaji. Mnataka amani na sisi? Hivi mnadhani amani inaweza ikapatikana kwa hali hii ilivyo kwa sasa? Ya, inawezekana ikapatikana, lakini kama pande zote mbili tutakubaliana. Huku akiwapa ishara wenzake watulie, wasifanye chochote. Hatutaki kumjeruhi mtu yeyote hapa. Hivi mnaweza hata mkamjeruhi mtu kama mkisema tulianzishe farangati? Hamtotoka salama hapa. Cha msingi mtupatie tunachokitaka. Sisi tunahitaji usafiri ili kusudi tufike tunakotaka kwenda. Mtaenda wapi nyie? Hivi mnataka kuniambia hamjui ya kwamba dunia haina muda mrefu itapotea kwenye ramani ya ulimwengu? Huku akiwa anazidi kumsogelea Frank. Kwanza wakina Frank ikawabidi watazamane na kushangaa, kwa maana ilikuwa ni habari mpya kwao. Hawakujua hilo swala la kwamba dunia inakwenda kusambaratika na kupotea kwenye mfumo wa jua. Walikuwa na wao wakijua ya kwamba itafikia kipindi dunia itatulia na watu wataendelea kuishi kama zamani. Lakini sasa wakakutana na habari mpya juu ya mwisho wa dunia, kwamba mlikuwa hamjui hizi habari. Huku akiwa anawashangaa, kwa maana alihisi kama watu waliotoka sayari nyingine hata wasijue kilichokuwa kinaendelea kwenye sayari ya dunia. Okay, anyway, tunahitaji usafiri. Swala la wapi tunakwenda hilo tuachieni sisi. Frank alizungumza akiwa anamtazama yule jamaa aliyekuwa mbovu wa sura kwa makovu yaliyoenea kila kona ya uso wake. Msitaki kuniambia usafiri tutakao hapa ndio mtautumia kufika China. China? Wote walijiuliza kwa mshangao, kwa maana hawakumuelewa alikuwa anamaanisha kitu gani. He, nyie watu, kwani mnatokea wapi? Jamaa ilimbidi awaulize, kwa maana kila kitu aliona wanashangaa na hawana hata habari yoyote. Ina maana kuna mambo yanaendelea hapa katikati na sisi hatujui? Inawezekana, lakini kwa habari iliyopo kwa sasa ni juu ya nchi ya China. Huko ndiko kwenye msaada na tumaini jipya, kuanzia dawa ya huu ugonjwa skinless na pia kupata usafiri wa kwenda sayari nyingine iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Jamaa alimaliza kwa kucheka kwa dharau, huku wenzake wakimpokea kwa kucheka na wao kwa dharau. Hebu kuwa naye makini huyo mtu, Ali alimnongoneza Frank, kwa maana alikuwa hata hamuelewi. Sawa, tutawapatia usafiri ili mpate kufika China. Jamaa aliongea huku akiwapa ishara wenzake walete usafiri wawapatie wakina Frank. Lakini kwa nini nyie hamtaki kwenda huko kama ndiko kwenye msaada na kama ndio ukweli huo mliotueleza? Aidal aliwauliza wale jamaa huku akiwa anamtazama kwa umakini. Hivi hizo habari za mwisho wa dunia ndio mara yako ya kwanza kuzisikia au? Jamaa alimuuliza Aidal huku akimtazama na kumsogelea. Walitulia wakimtazama jamaa, kwa maana aliongea vitu ambavyo vilishawahi kusemwa hata miaka ya nyuma, lakini mwishowe havikutokea. Mwishoni mwa miaka ya 90 watu walishazushaga ya kwamba mwaka 2000 ndio utakuwa mwisho wa dunia. Wakasababisha watu wengi wajiue kwa kuogopa mwisho wa dunia usiwakute. Watu walijifungia kwenye majumba yao na mali zao sambamba na familia zao, kisha wakajiteketeza kwa moto. Achana na hapo, Pia kuna wengine ndio walianza kusali makanisani na misikitini, kisa tu walisikia mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia. Basi kutokana na hayo yote ndio maana kuna wengine hata hawakutaka kusikia masuala ya mwisho wa dunia. Walijua ni habari zile zile za zamani kwamba yatatokea, halafu hakuna chochote kilichotokea. Walipingana kabisa na ule utabiri wa kina Mariam, japokuwa kweli dunia ilionekana imeanza kuonesha dalili zilizoelezwa na wale wataalamu. Unaweza sema jamaa walikuwa wameshakata tamaa na maisha yao, au unaweza sema walikuwa hawataki kuamini ule utabiri kwa kuzania kwamba ni wale wale wakina tabiri tambitambi, au unaweza ukasema walikuwa wanasubiria kuona kama kweli itatokea. Si unajua kuna wale jamaa wanaopenda kuamini kwa kuona, kama yule jamaa wanayemuita Toma, mpaka wakaanzisha kamsemo kwa kusadiki kwa Toma. Tulishayasikia mengi kuhusiana na mwisho wa dunia, lakini tangu yasemwe hakuna hata moja lililotokea. Jamaa alizungumza kwa kujiamini, huku nyuma yake ikija gari aina ya Land Cruiser moja mpya ya rangi nyeupe. Lakini hata hizi dalili hamzioni? Ali aliuliza kwa mshangao. Dalili? Kwani ndio zitakazofanya tuamini kweli dunia itapotea? Hebu chukueni usafiri mliokuwa mnautaka mtupatie hizo silaha sisi. Ala, huku akichukua funguo kutoka kwa mtu wake aliyekuja kwa nyuma na kumkabidhi. Lakini Frank alitaka kuzungumza lakini alikatishwa. Mnataka usafiri au? Okay, sawa. Tunawapatia silaha. Frank aliongea huku akiwa anamkabidhi silaha yake yule kiongozi wa kile kikundi. Mwishowe wote wakasalimisha silaha zao na kupewa gari waliokuwa wanaitaka, kisha wakaanza safari ya kwenda wanakokujua wao. Waliondoka kwa mwendo wa hatari ili kusudi wale jamaa wasije wakageuzia kibao na kuwapokonya na gari yenyewe. Walienda umbali mrefu kisha wakasimamisha gari na kuanza kuulizana, sasa tunaelekea wapi? Aida aliwauliza wenzake waliokuwa bado wanajiuliza kichwani mwao. Hilo ndo swali kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza kwa sasa. Ali alidakia huku akiwa analaza kichwa chake kwenye usukani wa gari. Hivi alichozungumza yule mtu ni cha kweli ama? Frenki aliuliza huku akiwa anawatazama wenzake waliokuwa wamechoka wasijue nini cha kufanya. Inawezekana ikawa kweli, kwa maana hatukuwa na taarifa juu ya nini kinachoendelea duniani. Tony aliongea akiwa anachomoa sigara ili apate kuvuta angalau pafu kadhaa. Unataka kufanya nini sasa? Onyango alizungumza huku akiichomoa sigara iliyokuwa mdomoni mwa Tony na kuitupa nje ya gari. So, tunafanya nini sasa? Ali aliuliza akiwa ananyanyua kichwa chake toka kwenye usukani wa gari. Twendeni da. Frank alizungumza huku akiwa anafunga mkanda wa siti yake na kumtazama Ali aliyekuwa dereva. Wote wakatazamana na kukubaliana na lile wazo la Frank, na safari ikaanza ya kwenda jijini Dar es Salaam. Tuachane na hao watu ambao tulishawaona, sasa tunaenda moja kwa moja hadi nchini Urusi kwenye jiji la Moscow. Kulikuwa kuna kijana aliyefahamika kwa jina la Abraham. Alikuwa ni kijana mwenye nguvu na umbo kubwa lililokuwa likimsaidia katika mambo mengi ya maisha yake. Abraham alikuwa ametoroka gerezani, na wakati anafanya mchakato wa kutoroka ndipo tetemeko zito lililopita na kumsaidia jamaa atoroke kirahisi. Abraham alikuwa akihaha kutoroka katika nchi ya Urusi ama Russia, kwa sababu nchi hiyo iliamua kufunga mipaka yake yote, yaani hakuna mtu kutoka wala kuingia, na kama kufa basi wote wafie katika ardhi ya nchi yao. Hakuna aliyetakiwa kutoka, na kila aliyejaribu kufanya hivyo basi hukumu yake ni kifo, na kifo kitamuhusu kweli kweli. Sasa Abraham yeye alikuwa hataki kuona akifa bila msaada, wakati tayari msaada ushatangazwa unapatikana kwenye nchi ya China. Huku askari magereza wakiwa wanamtafuta kwa udi na uvumba, na upande mwingine alikuwa akijaribu kutaka kuvuka mipaka ili kusudi aende nchini China kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Kila siku iendayo kwa Mungu ifikapo saa 2 kamili asubuhi, basi lazima hotuba ya rais wao itarushwa na shirika la habari la nchi yao ikiwataka raia wote wawe watulivu, kwa maana hakuna kibaya kitakachotokea, kwa sababu wataalamu wao wa masuala ya hali ya hewa na mabadiliko ya kitabia ya nchi walishafanya uchunguzi na hakuna tatizo litakalotokea. Wenyewe waliita kama uzushi ule utabiri wa nchi ya China, na walikanusha vikali ya kwamba hakuna kitu kama hiko na hakiwezi kutokea katika dunia.
Walizidi kuwaaminisha raia ya kwamba hali itarudi kama zamani, kwa hiyo hawapaswi kuwa na wasiwasi. Raia walijikuta wakitulia, lakini makundi machache ya watu waliojiita wanaharakati wa haki za kibinadamu walikuwa wakipinga vikali ile hali. Watu wengi waliuawa na jeshi la polisi kwa kujaribu kupinga kinachofanywa na serikali. Hakuna aliyethubutu kuzungumza na kujaribu kupinga, na kama atafanya hivyo basi atakutana na adhabu kali ya kifo. Abraham yeye kwake hakuogopa kifo wala ile adhabu ya serikali, na alikuwa akijaribu kufanya kwa kila njia ili kusudi atoke nje ya nchi ya Urusi na aweze kwenda China. Mwanaume alizidi kusonga mbele, msitu na yeye, yeye na msitu, akitafuta njia ya kuvuka mpaka wa nchi yake. Alikuwa akienda sambamba na barabara iliyokuwa ikielekea mpakani mwa nchi ya Urusi na nchi ya Finland. Alikuta kuna ulinzi mkali usiosemekana, kwa maana kila kona wanajeshi walizagaa. Sasa ukizingatia habari zake zilikuwa zimezagaa nchi nzima ya kwamba anatafutwa na ametoroka jela. Akabaki akijiuliza atapitaje kwenye ule mpaka kama ulinzi ndio uko hivyo. Wakina Nixon wao wakafanikiwa kuifikia chopa ilipokuwa imefichwa, na hivyo vitu vyote baba yake na Nixon alikuwa ameviandaa, kwa maana alijua nini kitakachotokea baada ya kufanya alichokifanya kwa Mariam. Watu wote walihamia kwenye chopa na kuanza safari ya kwenda jijini New York, huku wakianza kupata tumaini la kuondoka kwenye ardhi ya nchi ya Marekani, kwa maana nchi ilikuwa imeshaharibika. Je, nini kitaendelea sehemu ya 9? Kumbuka hii ni Mwisho wa Dunia inaosimuliwa kwenu na imetungwa na mimi Aman Hussein Kigoye kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Kama bado hujapakua app yetu SmixApp, nenda Play Store, search SmixApp, pakua, weka kwenye simu yako ili ujipatie stori hii na simulizi nyingine nyingi mwanzo mwisho. Simulizi Mix Entertainment, we touch your feelings. Ciao.